Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, lazima tu nikwambie tu kwamba Zari the Boss Lady Boom ni moja kati ya wanamama ambao alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na Zari the Boss Lady tuliona ni jinsi gani ambavyo aliweza kutoka katika familia ya Diamond Platnumz kutokana na zile figisu ambazo ziliweza kufanywa na Hamisa Mobetto. So baada ya hapo tuliona pia Tanasha Donna Oketch aliweza kumove on akaendelea na maisha yake baada ya kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. So haya yote aliweza kutokea na haya yote alishaweza kufika. So sasa hivi ni kama vile inaonekana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimzingua sana Diamond Platnumz na amekuwa hawi kama Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwepo yeye na ukaribu kwa Tanasha Donna kwake yeye na Diamond Platnumz, lakini kwa Tanasha Donna Oketch inaonekana kuwa tofauti, imeonekana kumfungia sana vioo Diamond Platnumz. So bana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana wazi, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport vile ambavyo anavifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini kwamba Diamond Platnumz sio mtu ambaye anatakiwa kuchekewa chekewa sana, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ukicheka na nyani utavuna mabua, ya kwamba unaweza ukacheka naye ukashangaa amekupachika mtoto wa pili, alafu at the end of the day sio kwamba ataleta mapenzi yako kwako kwa sababu umemzalia mtoto, bali kitu ambacho ataendelea kukifanya ni kukunyanyasa, lakini kutokukujali na kuendelea na mishe zake na kuendelea na wanawake wengine. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kipo kwa Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuligundua hilo hapo, so ameacha kabisa kila kitu kiwe kimekwisha hapo, na kama unamtaka mtoto wako ongelea kuhusu mtoto, lakini about me leave me alone. Bwana Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote amekuwa akiwa na misimamo mingi sana, lakini pia amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akitisha, amekuwa akipendwa, amekuwa akiwa na kila sifa njema ambayo wanawake wanatakiwa kuwa nayo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa ambavyo kila mmoja amekuwa akishangaa kwamba Tanasha Donna Oketch hivi vitu anavitoleaga wapi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakivutia sana kila mtu kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ukiachana tu kwamba yeye kama yeye amekuwa mama mzuri kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni mama ambaye hajali yale matukio ya Diamond Platnumz na kimwacha yeye afanye yeye anavyofanya yeye. Kusema za ukweli, Zari the Boss Lady kwa sasa hivi tunaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao kama vile pia wamekuwa wakimkubali sana ama limekuwa akikubali sana zile harakati za Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tunaona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimsupport Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Zari the Boss Lady anaamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya baba ambao hawajiheshimu na hawatambui hisia za watu, kwa sababu hilo hapo Zari the Boss Lady alishawahi kulisema na wazi kabisa. Nakumbuka alisema pale BBC alipoenda kuhojiwaga kuhusiana na mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kinaweza kukuchanganya wewe, lakini pia kinaweza kumchanganya mwingine, lakini at the end of the day lazima tu itambulike tu kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the best female artist, lakini she is the one of the best female ambaye anajitambua sana. So Diamond Platnumz lazima awe makini sana na wanawake wanaojitambua. So hata kama wewe ungekuwa ni mama, lazima tu ungeweza kuumia kitendo cha mwanao kulelewa na upande mmoja hasa wa mwanamke, kwa sababu mtoto mmetafuta wawili, lakini eti inakuweje tena eti mtoto unalelea mwenyewe? So kitu hicho hapo Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikimchoma sana na kimekuwa kikimuumiza sana kwa upande wake, kwa sababu anaamini kabisa Diamond Platnumz yeye kama yeye angeweza kufanya chochote kile kuhakikisha kwamba Anakuwa na mtoto wake karibu, kwa sababu Kenya na TZ sio kwamba ni mbali ile sana kama vile ilivyokuwa South au ilivyokuwa Uganda, lakini tunajua kabisa Kenya na hapa ni karibu sana, na Diamond Platnumz angeweza kufanya way yoyote ile kuweza kuwa karibu na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, lakini kwa sababu tu ya ule utukutu wa Diamond Platnumz amekuwa akimute na amekuwa akimuumiza TanashaDonna Oketch kwa kuona kabisa kwamba yeye amekuwa akimlea tu mwenyewe Naseeb Junior, kitu ambacho si kizuri hata kidogo. Unajua siku zote ukiwa mtata, kila mmoja tu lazima ataweza kukuona jinsi tabia yako wewe ilivyo, na ndio maana TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanamuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni watukutu, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni watata sana. Kitu ambacho kusema za ukweli, TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ameshindwa kuvumilia na ni mtu ambaye anaongea kile kitu ambacho yeye anaona kabisa hakipo sawa kwa Diamond Platnumz. So sio kwa ubaya, by the way, TanashaDonna Oketch anavyoongea hivyo, kwa sababu anaongea kitu ambacho ni real, kitu ambacho hamsingizii. Unajua mtu akishakwambia kitu ambacho hakusingizii inakuwa ni faida kwa watu wengine ambao pia wanataka kuingia katika mikono yako, basi wanakuwa wanajifunza na wanajua ni jinsi gani ambavyo wewe kama wewe wataweza kuishi na wewe. So TanashaDonna Oketch anaongea hilo hapo sio kwa ubaya, bali anaongea kwa faida za watu wengine ambao watakuja kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kusema za ukweli bwana, tabia za kina Esma, Queen Darleen, watu wa karibu wa Diamond Platnumz zimekuwa bwana zikisikitisha sana, kwa sababu watu hawa hapa kusema za ukweli wamekuwa hawaeleweki na yani sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu unaweza kumkuta Esma kweli yani leo akawa anamfagilia sana labda TanashaDonna Oketch vibaya mno, yani ukasema kabisa bana Esma na TanashaDonna Oketch hawa wanapendana sana, lakini kesho ukashangaa amembadilikia, oh kaka yetu handsome sijui nini. Alafu kitu kingine, unajua kitu hiki hapa ndicho ambacho kinamgea sana jeuli Diamond Platnumz, na ndio maana anashindwa kuwa na maamuzi, kwa sababu kuna group la watu nyuma yake linakuwa linamsupport vile vitu ambavyo sio vya msingi, vitu vya ajabu anavyovifanya. Kwa hiyo ndio maana anaendelea kufanya vile vitu na yeye kujiona mjanja, kumbe hamna ujanja wote, bali tu ni ulimbukeni fulani hivi wa mapenzi, kwa sababu angeweza kutulia na mwanamke mmoja tu ingeweza kusaidia. Sisemi kwamba lazima atulie na Tanasha, lakini pia angeweza kutulia na Zari the Boss Lady, basi hata kama anadate na huyo Zuchu atulie naye basi tuone. Lakini kitendo cha dada zake kuonekana mara huku mara ngano mara sembe, ebana, imekuwa ikichosha sana watu. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare. Lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.